Oyo pe awa akotuna te.
Na huyu mzee huyu.
Mzee, unabeba mpanga?
Eh.
Unatoka wapi na mpanga?
Toka kushamba.
Eh?
Toka kushamba.
Wapi?
Karamba.
Karama.
Ndio.
Sasa ukiangalia hali ya mbele na ya leo, utofauti iko wapi?
Tofauti iko pia.
Tueleze.
Maana yake mbele tulikuwa huku na wasiwasi, me leo tuko tranquille kabisa, tuko calme.
Mnaishi namna gani na wasoda jeshi?
Vizuri sana kabisa.
Unasema?
Tunaishi nao vizuri sana.
Kwa nani?
Soda na population tunaishi pamoja.
Mnalamkiaka mpori saa ngapi na mnatoka saa ngapi?
Tunalamka na seter kutoka na senger.
Na mnalima vizuri?
Tunalima bien.
Jina lako?
Mwendo Nyaenge.
Ah.
Ndio.
Mzee, umebeba kukichwa? Niambie, hali namna gani?
Hali iko bien.
Ah.
Kwenye nifika huko mimi shaona tatizo na yeye nimefunga mwaka mmoja.
Eh?
Nimefunga mwaka mmoja hapa Kididiwe, shaona shida mwa fulani huko.
Ah.
Jona.
Na mbele ilikuwa namna gani?
Niona sikia tu babari na mimi nikajitupa huko, mimi kwenye nilifikia huko mimi nasikia hewa iko bien.
Okay.
Antuka kwa leo nilitoka kunyumba asubuhi, nimeambia mdogo wangu kama mwanadamu anakuwaka na hali ya kutokushukuru. Me wakati tulikuwa natatiziwa kila wakati, kila mtu hata société civile analamkia ku radio, jeshi haifai kitu. Sasa hii usalama kidogo yenyewe tunapata, mbona si asikia wa kuenda radio ku radio kusema se oh jeshi nafaa kazi na inatusaidia mzuri. Me par rapport na wakati ya mbele hapa antuka situation iko mzuri na ingeliendelea hivi, kumbe ni vizuri sana.
Wewe kama mkaazi, watu wanakusikiliza na kufata Beni na mbali ya Beni, ungewaambia nini wewe kama mkulima wa Kididiwe?
Bon, mbali na Beni na Beni yote ningeliwaambia hii usalama kidogo yenyewe inakuwa, tungeliendelea kuomba Mungu na tunaombea jeshi ili iendelee kutumika mzuri, kwani hii hewa haiko kwa bure, ni effort ya watu. Kuko watu wenyewe wanalala wanashinda habalale juu ya kutafuta hiyo usalama yenyewe tunapata.
Yaani kuna mabadiliko.
Ndio kwa sasa tunaanza enda kwa kushamba na hauna boka yoyote, unawaza kama hewa ishakuwa mzuri.
Jina lako?
Mimi naitika kwa jina la Mbusa Ndahe. Ndiyo.
Mzee, naona wamekubeba kupikipiki yule.
Ndiyo, na mimi natoka kushamba.
Unatoka wapi? Sema na sauti kidogo eh.
Natoka kushamba.
Leo tuko Kididiwe. Zamani ilikuwa ni vigumu hapa.
Make sana. Leo kabisa usalama imeingia. Usalama imeingia kabisa, utaratibu kabisa, tuko natembea hatuna washi.
Mnaonaje hiyo operation ya UPDF na FARDC hapa?
Basi wanatumika vizuri.
Mama, habari? Unatoka wapi? Uko mzuri? Kule ni bien? Ah. Mzuri kule. Habari ya kule shamba. Mnatembea bien? Kule hakuna mambo ingine. Hakuna batu ya kukopesha tena.
Mimi natoka tu mshamba tu.
Ndio. Ulienda kule asubuhi?
Nilienda asubuhi.
Sawa. Na unarudia bila shaka. Merci. Sawa. Habari ndugu.
Simama kwanza na wewe, simama kwa kidogo. Utuambie kwenye unatoka.
Habari ndugu. Habari tena. Uko bien?
Ndiyo.
Bazima?
Ndiyo.
Bazima kabisa.
Ndiyo.
Mbona wewe una banana sana?
Mimi nataka radio mkono.
Unakimbia huko?
Hapana.
Hapana. Kazi kunaenda mzuri.
Ndiyo.
Mulienda asubuhi?
Tulienda asubuhi.
Habari ya shamba?
Shamba tuko na lima kwa bali.
Kuna limba mie?
Ndiyo.
Hakuna mashaka yoyote.
Hapana.
Mnakutana ba askari kunjia?
Askari biko hapa wanachunga njia kabisa mzuri.
Ababanianeshe.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na jeshi la Uganda UPDF hivi sasa limedhibiti hali ya kiusalama katika maeneo haya ya Kididiwe pamoja na sehemu kubwa ya Rwenzori, wakazi wakianza kuelekea kwenye mashamba yao. Wakazi wanasema kwamba maeneo haya yalikuwa mbaya siku zilizopita, lakini sasa zaidi ya miaka miwili sasa usalama umerudi.
Kwa majina ni Mwami Achu Taibo Alphonse bin Kitobi.
Ndio, hapa ni wapi na hali ilikuwaje na kwa sasa ikoje?
Hapa tuko Kididiwe yenye ilikuwa bastion ya ADF. ADF ilikuwa imeikala hapa siku mingi sana na iliua population hapa sana, na wakati waliweza kuikala hapa, hata vile ya Beni ilitatizwa, commune Rwenzori hakukuwa tena watu na commune Bungulu, na watu walihama ngambo ya commune Mulekera na commune Bungulu. Lakini kupitia maopération zenye ziliweza kupitika tangu fin 2019, kazi ilianja rudia polepole pole, na kwa sasa population imerudia kabisa na kazi imerudia na kila kitu iko naendeka sawasawa, na hati kazi mbalimbali ya maendeleo tumeanja ifikiria, hata masomo imeanja huku, hospital tuko na pima kujenga ku niveau local, na unaona soko kama mliweza kupita pale, mnaona kama tumeanja jenga na soko, hata maji tunaanja pima kuangalia kama tutakunywa maji ya namna gani, na population unaangalia umati ya watu inakuwa sasa huku mugine hii inakuwa sasa mgine enye inakulisha ville ya Beni yote.
Ndio, sasa kuna operation za pamoja kati ya UPDF na jeshi la Kongo, mnazionaje ama umezipokeaje nyinyi kama viongozi wa kijadi?
Ile opération ya mutualisation entre FARDC na nani na UPDF ni kazi yenye tunaona kabisa imefanyika na maopération ziko naendelea bila matatizo kati ya FARDC na pamoja FARDC na UPDF wanafanya operation na operation zinaleta ma result zenye kukua safi kabisa, kwa sababu migine ambao zenye zilikuwa nasumbuliwa sana sana na ADF kwa sasa inatulia, na sasa wako nahangaika wakienda mafasi kwenye walikuwa hawajafika, na tunaamini vile kazi iko naendelea, wataenda mpaka kufikia ku niveau ya kuneutraliser wote kabisa, kazi ikiendelea hivi.
Nini mnahitaji kingine?
Bo, hitaji yetu ni kusema kwa jeshi yetu inaomba kuweza kubarenforcer na mamoyen pourvu que bakuwe bafanye kazi tena mzuri zaidi, ili amani ikuwe kabisa réalité ndani ya maeneo zetu. En plus ma projet za développement ziweze kukuya huku, kwa sababu population imeteseka siku nyingi sana na wanahitaji sasa vitu vya maendeleo, kwa sababu ile zamani wakati ADF aliingia huku vitu vyote viliweza kuharibika. Alors tunaomba kwa gouvernement na wapartenaire wao waweze kufika kuappuyer population pourvu que maendeleo na amani ya kudumu iweze kukua huko.
Kwa nini mnataka waongeze serikali iunge mkono nguvu za kijeshi?
Kwa sababu tunaishi na jeshi huku, tunajua matatizo, shida yenyewe wanakuwa nayo, ikiwa hatuingie ndani ya administration yao, lakini tunajua kunakuwa malalamiko mbalimbali ambao zinaonekana, kwa sababu tukiona chakula ndiyo inafika mais haiko chakula yenye inatosha, na tunaangalia mshahara yenye wajeshi wetu wanapata, kweli wanaipata, lakini haitoshi. Hapa sasa tuko hapa tuko naishi na mafamille militaire, tuko naona namna gani mafamille ziko naweza kuishi, alafu tunafikiria kukakuwa prise en charge ya mzuri ya armée yetu, wanaweza weza kufanya kazi vizuri zaidi kuliko gisi wiko unaweza kuifanya.
Tukiachana na hayo, kuna watu wanaotoka kwenye ADF. Je, nyinyi kama community mko tayari kuwapokea wale wanaojisalimisha ama wale wakati wanapiga ADF wanajisalimisha? Nyinyi kama community mko tayari kuwapokea?
Bon, en fait, kwa hiyo swali, amani ndio tunatafuta, na kama kuko wengine walienda kule hawakupenda kuenda, walikamatwa wanafanya hiyo kazi, na kuna kwa wengine walienda kule kwa kutaka yao wenyewe, lakini amani ndiyo kitu kia muhimu. Kama wanakuja wakifika, Musura ya kutafutisha amani ikamilike, si hatuna problem, lakini ikiwa watafika kwa kututatiza, itakuwa hatutaweza kukubali jambo ya namna hiyo, kwa sababu kunakuwa muda fulani watu wa namna hao wakikuja hawawahudumie vizuri, wanakuwa sasa menace tena ndani ya population. Mais kama wanarudia, gouvernement inaweza kuwaprendre en charge mzuri, inaweza kuwaaccompagner vizuri, réintégration yao inaweza kuwa possible.
Kididwe ni sehemu ambayo ilishuhudia kundi la ADF ambalo lilikuwa likishambulia mara kwa mara mji wa Beni.
Kavusa Chabwangene.
Kavusa Chabwangene.
Chabwangene.
Hapa
Ingine jina wananiita Samueli.
Kavusa Chabwangene Samueli.
Samueli.
Habari yako?
Mzuri.
Hapo unaweza tuambia ni wapi na hali ikoje kwa sasa?
Hapa ambao tuko wanaita fasi Bamsingile. Na fasi hapa ni Bamsingile. Na kulikuwa kumevamiwa
Sauti zenu zinaingia kwe.
na watu wabaya.
Unasema uwanja unasema kulikuwa
Kulikuwa kumevamiwa na watu wabaya. Mesa hii jeshi tuko hapa. Tunatumika kazi vizuri, tumeimaliza kama miaka 3 na tuko na jeshi na tuko natumika pamoja.
kusema, mnaonaje hizi juhudi za jeshi ya muungano wa jeshi la Uganda UPDF na FARDC kutafuta ADF?
Hii sasa imekuwa tena poa zaidi. Hii sasa imekuwa tena poa zaidi, kwani wamefagia kweli, ADF yote imeisha. Zilikuwa zimevamia hata huko, hata barabarani zote zimetoka. Ndio.
Kwa hiyo mnaonaje huu muungano wa jeshi?
Huu muungano ni sawa. Kiendelea hivyo tutakuwa sawa, tutapata usalama.
Ilikuwa ni vigumu kufika hapa hata kutengeneza mafuta kama haya. Leo unajisikiaje kushiriki kwa kazi kama hizi?
Hii sasa ni poa. Tunashiriki kazi vizuri. Hata tunatoka hapa na 19 vendere na tuko na saga.
Hamuogope tena?
Hatuogope tena.
Kwa nini?
Juu wamekimbiza hiyo adui.
Jina tena?
Jina ni Kavusa Chebwangene Samuel.
Plastiki hii.
Haya, sawa. Hapa sawa.
Endelea kidogo.
Hii ni nini mboga Ya bien. Bon appétit kabisa. Muko bien? Hali yenu? Sawa. Ndio. Nafurahi kuwaona. Tunafurahi kuona nini yetu kabisa hii. Tena ya bien.
Reçoit.